Ni ngumu sana kumrudisha mwanamke ambaye ameshayakatia tamaa mahusiano yake. Ni ngumu sana. Yaani utatumia gharama kubwa na anaweza karudi kwa kuigiza, lakini sio kurudisha moyo. Yaani moyo wa mwanamke baada ya kupenda muda mrefu, baada ya kuvumilia muda mrefu, baada ya kukutana na maumivu muda mrefu kwenye mahusiano, akifika some point moyo wake tu ukasema basi, ile ni mbaya sana, huwa harudi nyuma. Huwezi ukamgeuza kwa namna yoyote. Wanawake wana hiyo pia, moyo wa mwanamke uko hivyo. Na nikagundua kwa kadri ninavyoongea na wanawake, pia wanawake wengi hata kwenye ndoa zao walishafika mahali walishasema basi. Sasa wanaishi kwenye ndoa kwa heshima ya jamii, wanaishi kwenye ndoa kwa heshima ya Mungu, wanaishi kwenye ndoa kwa uchungu wa watoto. Lakini ukweli ile love ya kweli kabisa walioanza nayo haiko tena. Yaani mioyo yao ilishafika mahali ikasema basi, baada ya kuvumilia sana, baada ya kupenda muda mrefu, wakasema basi. Unajua ni kiashiria gani kitakuonyesha kwamba mke wako alishafika mahali akasema basi? Kumbuka huu ni ujumbe wa wanandoa tunapoenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine. Mwanamke ikifika hatua ukakuta ukichelewa hakupigii simu, na hata ukifika wala hashughuliki sana kukuuliza kwamba mume wangu, mpenzi wangu, umechelewa wapi? Kulikoni? Mbona leo umechelewa? Ukiona hali ya namna hiyo, anakaa na wewe lakini moyoni alishakuondoa. Yaani anaishi tu na wewe siku ziende, lakini ukweli huna nafasi tena kwenye moyo wake. Mwanamke akifikaga hiyo hatua akasema basi, hata anaweza kagundua kabisa una chati na mwanamke na wala sikufuatilie. Na akajua kabisa kwamba wewe una chati na mwanamke mwingine na yuko hapo na wala sikufuatilie. Kwa nini? Kwa sababu ule msukumo wa upendo tena hauko ndani ya moyo wake. Ile mapenzi na wewe tena hana. Kwa hiyo chochote ukifanya kwake inakuwa tu ni sawa. Kwa hiyo mwanamke akifika hiyo hatua ni mbaya sana. Kwa sababu anaweza kajua una chati na mwanamke akakuacha. Anaweza kajua kabisa kwamba hujachelewa kazini na akanyamaza wala sikuulize kitu chochote. Ukiona mke wako amefika mahali hakuulizi tena maswali kama mwanzoni, usifurahie na kubweteka kusema sasa siku hizi mke wangu kanipa uhuru. Jua unaishi na mtu hatari sana. Kwa sababu mwanamke upendo ukiisha, mwanamke akifika kikomo cha uvumilivu anageuka kuwa mtu hatari sana kuliko unavyofikiria. Sijui kama unanielewa mwanaume. So tunapoenda kumaliza mwaka, hebu kama kuna mazingira umeyatengeneza kwa mke wako yanayoweza kumfanya mke wako ayakatie tamaa mahusiano yenu, jaribu kufanya matengenezo kabla hujavuka mwaka. Kwa sababu mwanamke kweli ni mvumilivu na ni mtu anayejua kupenda, lakini uwaga upendo ukiisha anageuka kuwa kitu fulani cha hatari sana. Hatari kabisa. Yaani mwanamke upendo ukiisha anageuka kuwa kitu fulani cha hatari sana. Sasa usikubali kuishi na mwanamke ambaye moyo wake umeshachoka, moyo wake umeshajeruhika vya kutosha. Usimfanye mke wako aishi na wewe kwa kuvumilia. Unajua pia, hebu ngoja tuzungumze jambo. Pamoja na yote tunaongea, mimi siamini katika ndoa ya kuvumilia miaka yote. January to December mtu anavumilia tu. Hivi kweli mtu akuvumilia mwezi wa kwanza mpaka wa 12? Lini atakapofurahia hiyo ndoa? Lini atakapoenjoy maisha ya mahusiano? Sasa usimfanye mke wako akuvumiliage tu. Leo mara umechelewa kurudi bila sababu za msingi anakuvumilia. Kesho mara una chati na mchepuko mbele yake anakuvumilia. Sijui mtondogo mara umefanya vitu gani anakuvumilia. Alafu kwa sababu unajua kuna maandiko yanakulinda yamesema kifo kitawatenganisha, atakuja kugeuka kuwa kitu cha hatari huyo mwanamke, hautaamini. Kwa hiyo wanandoa, unapoenda kumaliza mwaka, hasa wanaume, kama kuna mahali umeumiza moyo wa mke wako, kabla hajageuka kuwa kitu cha hatari kwako, kabla hajageuka kuwa mtu hatari kwako, hebu fanya matengenezo, hebu fanya marekebisho, tengeneza mapungufu yako. Kama kuna mahali ulimtendea hiana, hebu tengeneza moyo wa mke wako. Moyo wa mke wako una baraka yako. Watu wengi pia hawajui hilo. Mwanaume, moyo wa mke wako unapoumia kwa ajili yako, unakutengenezea giza mbele, unakutengenezea matatizo. Mimi kwa uzoefu mdogo ambao nimekuwa nao, wanaume wengi waliowatenda wake zao hiana, hiana, hiana kwa muda mrefu, kweli kwa wale ambao mimi ninawafahamu wachache, mwisho wao haukuwa mzuri. Walikuja wengine kufa vifo vya ajabu, wengine kupatwa mabalaa mabaya. Kwa nini? Ogopa sana mtu anayekutendea mazuri, wewe unamtendea mabaya. Ni mtu hatari sana huyo. Ogopa sana mtu ambaye wewe unamchukia, yeye anakupenda. Ni mtu hatari huyo. Kwa hiyo lazima wanaume mtafute kufanya matengenezo tunapokwenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine, ili moyo wa mke wako uendelee kukuamini, uendelee kukufurahia, uendelee kukupenda. Amen.